Your referee, Howard Foster. And now, your referee, Howard Foster.
Ndio.
Fadhili ana nyota tatu katika uzito wake, namba 1 Tanzania.
Ndio. Sawa kabisa.
Kwa namna gani mliona kwa Fadhili kuna kitu twende naye?
Kwanza kwa sababu ana nyota tatu na kwa sababu ana uwezo. Hilo ndo la kwanza. Lakini kingine, lengo letu kubwa ni kuweka uwanda mpana kwa wale ambao hawajazoeleka, kwa sababu bahati mbaya Fadhili amekuwa anapigana sana nje. Kwa hiyo huu utamu wa yeye mpaka kuwa bondia namba 1 Tanzania, Watanzania wengi hawajauona. Wamekuwa wakiuona watu wa nje. Kwa hiyo cha kwanza tulichochukulia ni kwamba kile anachokifanya nje akilete ndani sasa kukionyesha. Hicho ndio kilichotusukuma.
Mara mwisho alipigana na Jamali Kunoga alishinda, lakini mwaka 2022 alipigana Uingereza na alishinda.
Ndio.
Si wengi sana ambapo walipata hii taarifa, japokuwa wadau walifuatilia na wakapata taarifa. Nilizungumza na Fadhili nikamwambia, kwa nini kama ukishinda panakuwa pako kimya, ukipata matokeo ugenini nyumbani panakuwa pako kimya, kwa nini kama pako kimya? Akanipa sababu zake. Wewe kitu gani ambacho umeona nifanye naye kazi licha ya kwamba hata kama akishinda, kama akijatokea kitu?
Kwanza ndugu mtangazaji, kabla ya sisi kuwa katika hii tasnia promotion, tumechukua kama miaka miwili mitatu kusoma mchezo. Tumekuwa tukihudhuria kila pambano, kila pambano tunahudhuria, lakini tumekuwa tunatembelea gym karibia zote. Kuna baadhi ambazo hatujafikia, lakini gym nyingi tumekuwa tunazitembelea. Kwa gym ya Fadhili Majiha pale chini ya Coach Kwame tumekuwa tukienda sana.
Ya kivita.
Yes, uwanja wa Kivita pale. Kwa hiyo tumekuwa tunamjua kabla hata sikujua kama Uingereza alifanya nini, lakini alituvutia kwanza kwenye mazoezi na fighting spirit yake. Kwa hilo ndio la kwanza, lakini kubwa zaidi tuliamua tufanye hivyo. Yeah.
Niambie, kitu gani special mnaenda kuwapa watazamaji?
Kwanza tunampeleka bondia namba 1 Tanzania. Hicho ni Superfly, kitu special. Na sio Superfly tu, hata katika uzito mwingine hakuna mwenye nyota tatu. Kwa hiyo kwa muda huu tumpe maua yake, tutusubiri afe. Hicho ni kitu special kwanza. Lakini cha pili, tunapeleka mabondia wengine wapya ambao hawajawahi kuonekana. Tunataka tuwatambulishe watu kama waliofanya kama Saidi Bwanga wengine. Nadhani alichokifanya Saidi Bwanga Mlimani City watu ilikuwa ni mshtuko.
Alicheza na Mwakyembe ile pale Ubungo Plaza.
Alicheza na Mwakyembe ile ulikuwa ni mshtuko. Kwa hiyo na sisi tutawafanyia mshtuko wa aina hiyo. Ndicho ambacho ni kitu special tunachopeleka Mwanza.
Watu wengi wamekuwa wakihitaji kuona upinzani wa aina yake tunapoletewa mabondia kutoka nje ya nchi. Huyu Renzi Rosia kwa ambavyo wenyewe mmemfuatilia kwa namna gani anakuja kumchallenge Fadhili, kwa sababu pale Mwanza mara ya mwisho Mtanzania mwenzetu alipigwa na Asemare Velem kutoka South Africa. Tunaenda kumpeleka Fadhili pale pale Mwanza.
Sisi hatupo kwa ajili ya kuwabeba mabondia wetu, kila mmoja ashinde mechi zake, kwa sababu mabondia ambao tumewachagua kutoka Ufilipino inajulikana Ufilipino. Ainaga kazi zao kubwa sana kwenye ngumi, wamebobea sana. Kwa hiyo anaenda huyu ni kama yule wa Afrika Kusini. Kwa hiyo ni juu ya Fadhili kuonyesha kwamba zile nyota amepachikwa tu kwa sababu alimkamata mwizi au kazipigania.
Zile nyota.
Amepachikwa tu kwa sababu alimkamata mwizi labda, au alipewa zawadi, au amezipigania mpaka kuzipata. Kwa hiyo wanamwanza wasubiri tu kwamba akawaonyeshe kweli, na sisi hatupo kwa ajili, sisi ni promotion. Kwa muda huu sisi tupo katikati. Na ule mkanda ni wa UBO. Kwa muda huu sisi promoters tupo katikati, hatupo kwa ajili ya kumbeba mtu yote, itakuwa ni fair fighting. Na watakajua ni PBRC watafanyaje huko, lakini kwa upande wetu sisi hatuwezi kumbeba mtu, kila mmoja ashinde mechi zake. Fadhili atakuja kututhibitishia. Mimi binafsi namwamini, tukiweka pamoja na unyumbani, naamini anachokifanya kwa sababu kama nilivyokuambia nimemfuatilia kwa zaidi ya miaka miwili. Na ukiangalia knockout ya mwisho ile ya Mwingereza raundi ya 4, nadhani hivi ndio vinasababisha huyu mtu asionekane. Kwa sababu huyu akienda maeneo mengine anataka afanye kazi. Sasa kama mtu ana nyota zake, nani anataka kuaibishwa bwana? Kwa hiyo na namwamini katika sifa zake hizo. Na Aisha ni ahidi yeye mwenyewe, anasema bwana, nafanya mazoezi sana. Mimi naenda kusaidia wana Mwanza wasione kwamba bondia wa Tanzania tupo kwa ajili ya kupigwa. Na kwa nini tumempeleka Mwanza? Mheshimiwa Twaha, mimi mshabiki wake mkubwa sana. Aliumia na alisema hakutarajia kile kilichotokea. Na mimi niliumia sana kwa wana Mwanza, kwa hiyo tunaenda kuwafuta machozi. Na ndio maana tukatafuta bondia ambaye yuko strong, ambaye atapambana na bondia ambaye yuko strong, ili waonyeshe sasa isije ikaonekana kuna figisu, lakini machozi yafutwe kwa uhalali. Kwa hiyo watakachoenda ukiona Mwanza special ni hicho. Splash tunawashukuru kwa kuandaa pale Rock City Mall, lakini kitakachokuja kufanyika pale tutajadiliana naye katika mkataba wetu, anatakiwa na yeye aende kwenye vivutio akaone nyani. Kwa hiyo akipigwa pale Tutamwambia tu, au akishinda bado ataenda na kumbukumbu ya kusema kwamba wakarimu wale walinipeleka mbuga za wanyama.
Tampoza machungu.
Kwa hiyo yes, tutampeleka Sarari, tutampeleka Burigi Chato, kokote kule atafika.
Tampeleka Saanane. Leo amepima vipimo vya afya na yuko vizuri kabisa, na kuna baadhi ya fight mbili tatu kuna muda zinaharibika kutokana na utakuta bondia labda akapata cutting hawezi kuendelea na hivi na hivi.
Yes.
Majeraha ni kitu ambacho hakiwezi kuepukika. Majeraha ni kitu ambacho hakipangiki kwamba huyu ataenda kuumia fight itakuwa iendelee, lakini kuna baadhi ya vitu tunaweza tukawa tunajihadhari navyo. Tahadhari yenu kwa mabondia kuhusu afya zao ili watu waweze kuburudika na burudani nzuri ya ngumi na pambano lisiseme kwamba hili limevunjika mpaka wakati ujao.
Sisi tulishajiandaa kikamilifu sana. Yaani sisi tumeanzia pale kwanza kwenye afya. Unajua huu ni mchezo. Huu ni mchezo. Tumejiandaa kwenye afya na ndio maana Nefaland Hotel kwa kushirikiana na wadau wa afya wapo hapa kwa ajili ya kuwapima na tunaenda nao. Yaani katika mizunguko yetu yote hapa tunaenda nao na tunahakikisha kabisa hapa hakuna mtu anaingia ambaye akiwa legelege. Kwa hiyo tumeweka tahadhari zote za msingi na bado tutaendelea. Tutaendelea kila wakati kufuatilia afya zao kabla na baada ya kupanda ulingoni, kwa vyote hivyo. Lakini swala la cutting nadhani mambo yapo kisheria. Ila ni swala ambalo halizuiliki kwa sababu ushawahi kusalimiana na mabondia? Maana akikusalimia hivi siku moja nimempa mkono majani nilijua amenikanyaga. Nikamwambia bwana tazama. Kwa hiyo wale kumkata mtu ni kitu cha kawaida. Kwa hiyo tunaepusha tu kwamba ajali kama hizo zisiwepo. Mungu atusaidie inshallah, lakini kila tahadhari tumeiweka.
Watanzania wanataka neno kutoka kwako kuelekea kwenye hii fight. Tiketi zitapatikana wapi, sehemu gani? Je, tayari zimeshaanza kuuzwa na kwa mfumo upi?
Tiketi zitaanza kuuzwa wiki moja kabla, ili watu ambao wanajiandaa na tiketi zitakuwa za elektroniki. Tutawatangazia urahisi ambao utakuwa unapatikana. Hapatakuwa na usumbufu kwa sababu sisi tunawategemea wale wadau waje pale. Kwa hiyo tiketi zitakuwa ziko wazi baada ya wiki moja kuanzia sasa.
Kiingilio cha juu zaidi kitakuwa ni kipi na cha chini?
Cha juu kabisa, kwa sababu mwisho wa siku tunajaribu kuepusha msongamano. Cha juu kabisa kitakuwa shilingi 100,000. Kiingilio cha chini kitakuwa shilingi 50,000. Lakini bado hatukutaka kuwaficha, kuwanyima uhuru wale wenzetu, kwa sababu mchezo wa Uswahilini brother, lazima tukubaliane na hilo. Bado tumeweka option ya kiingilio cha shilingi 10,000 10. Kwa kiingilio cha chini kabisa ukiwa na 10,000 unaangalia fight. Kuna kitu ambacho hujakijua, fight zitaanza mapema sana. Tuna bout 14. Kuna fight za pale pale Mwanza, kuna bout za watu wa Mwanza pale pale. Kwa hiyo zitaanza mapema. Kwa hiyo tiketi yako wiki moja kabla unatakiwa uwe nayo, uingie mapema. Ukumbi ule unachukua watu 2000 kama na 600 hivi. Sio mkubwa sana. Kwa hiyo ukikosa kuwemo kati ya watu 2000 na kwa kuepusha ajali sisi tutablock. Kwa hiyo tiketi zitauzwa mapema sana. Tutatangazia ni vituo gani ambapo watakuja kuzipata, lakini watu wa chini watapata nafasi. Sio kwamba huu mchezo tunawapelekea wenyewe wenye mchezo wao. Sio wa maPDG tu bwana. Huu ni mchezo wa vijana na wanaopigana ni vijana. Kwa hiyo tumewapa nafasi, hatukutaka labda shilingi 30,000 ngapi. Kwa hiyo tumewapa nafasi ya kiingilio cha chini. Kwa ushirikiano mzuri sana wa Splash, kila kitu kitakuwa kiko salama, ulinzi wa kutosha utakuwepo.
Tumalizie na hili la usalama, lakini pia support ambayo mnaipata kutoka kwa serikali ya mkoa chini ya mkuu wa mkoa wa Mwanza RC Amos Makalla.
Yeah. Yule ni zaidi ya mtu. Yaani kwanza bahati tunaoipata wanasema nini, upele umepata mkunaji. Yeye mwenyewe mchezo huu anaupenda na hakosagi kuhudhuria. Kwa hiyo swala lilivyofika tu pale kwake imekuwa ni rahisi sana na yuko imara sana. Kwa hiyo usalama upo kwa sababu rais wa mkoa mwenyewe atakuwepo pale. Kwa hiyo kila kitu, support aliyotupa ni support ya hali ya juu na anaendelea kutupa support na nadhani tunaendelea kukutana naye na wadau wake wengine. Kwa hiyo kiukweli serikali kwa ujumla, sio yeye tu, serikali kwa ujumla inamaanisha inavyosema kwamba inatoa kipaumbele kwenye michezo, inamaanisha kwa kweli. Tunaomba tuishukuru, na ndio maana na sisi tumeamua kwa upande wetu tutoe zile nguvu zetu kwa ajili ya kutangaza utalii, kuunga mkono serikali kwa sisi tunavyofanya na wao wanatunga mkono. Ukiangalia DC wa Chato, ukiangalia mkuu wa wilaya wa Karagwe, wamelipokea kwa ukaribu sana na watupo ushirikiano wa hali ya juu, bila kusahau mbunge wa Karagwe Mheshimiwa Bashungwa, waziri wa ujenzi. Mungu ambariki sana kwa kweli. Kwa hiyo wamelipokea wadau wengine, wamelipokea kwa ujumla. Kwa hiyo hatuendi sisi wenyewe, tuna support kubwa sana ya wadau.
Your referee, Howard Foster. And now, your referee, Howard Foster.